Masoko ya Mesula ni masoko ambayo yanaangalia sana sana katika kuwawezesha wakulima wadogo wa mboga za majani na matunda pamoja na wazalishaji au wachakataji wa ndani. Soko hili limeanzishwa kwa lengo hasa la kuweza kuwapatia watu mafunzo juu ya chakula bora na afya bora, na vile vile katika kuwapatia watu mafunzo kuhusu mazingira. Namaanisha nini kusema kuhusu mazingira? Tunamaanisha hivi kwamba Mesula tuna advocate au tuna campaign sana sana katika uzalishaji katika namna ya kuzingatia utunzaji wa mazingira na pia vile vile katika kuangalia afya ya mlaji. Mesula imeanzishwa mwaka 2012 na hivi sasa ni mwaka 2022. Kwa hiyo tunajivunia sana kwamba kuona kwamba soko hili limeweza kuanzishwa mwaka wa zamani na mpaka sasa hivi bado linaendelea. Kwa hapa kila mwisho wa mwezi, kila mwanzo wa mwezi tunakuwa tunapokea wazalishaji mbalimbali na wakulima mbalimbali, tunawaweka eneo moja wanaweza kuuza. Modo tunayotumia katika kufanya masoko, tunatumia modo ambayo inakata dalali au middleman moja kwa moja, kwa sababu tunamleta mzalishaji, mchakataji, tunawaweka kwenye soko, basi moja kwa moja wanaweza kuwauzia wateja moja kwa moja. Kwa kweli sio kweli, hiyo ni notion tu kwamba imewekwa kwamba kwa sababu ukishasema organic basi hii ni bidhaa ya kizungu. Hapana, sio kweli. Naamini kwamba kila mtu anatamani na anapenda kula chakula ambacho ni safi na salama. Na katika kitu kikubwa ambacho tunakifanya katika soko hili la Mesula ni kufungua geti na milango kwa hata wazawa waweze kufanya nini, kuja kujifunza kwamba hiki ni kitu gani na kina manufaa gani kwao wao na mazingira kwa ujumla. Mwamko ni mzuri sana. Kwa kipindi wakati tunaanza, kwa kweli tulikuwa tunapokea sana watu wageni, lakini sasa hivi tunapokea watu wa aina zote. Tunapata watu kutoka nchi za nje, lakini pia vile vile wazawa ikiwemo Watanzania moja kwa moja pia wanakuja wanapata chakula hiki. Mtu ambaye anazalisha moja kwa moja anaweza akawasiliana na sisi. Kwa kishawasiliana na sisi, tutamfanya kumtembelea, tutakagua hatua zake, tutakagua bidhaa zake jinsi anavyozalisha, na moja kwa moja tutapata maelekezo zaidi ya namna ambayo anaweza akafanyiwa usahili, akapata cheti cha uzalishaji wa kilimo hai. Akifikia hatua zote hizo, basi moja kwa moja anaweza akawa naye ni mshiriki katika haya masoko. Katika upimaji tunachokifanya, tunaanzia katika ngazi ya uzalishaji, tukianzia kabisa uandaaji wa shamba, wanaandaaje shamba, wanatumia nini. Kwa hiyo katika mfumo wote kuangalia huo na kuufanyia kazi, basi inatupa sisi uhakika kwamba kitu kilichozalishwa kimezalishwa bila kutumia madawa na kina matokeo chanya kwa mazingira na kina matokeo chanya kwa mlaji pia. Kwa mfumo mzima ambao tunatumia unaitwa PGS, ni mfumo angalizi ambao mfumo huu unatengeneza vikundi ambavyo ni wazalishaji na pia vinatengeneza walinzi mle mle ndani. Kwa hiyo katika jamii nzima ambayo inazalisha, wao wao pia vile vile ndani wao wenyewe wanafanya kuangaliana wao kwa wao, na wanaweza wakaripoti moja kwa moja kwetu. Kama kwa mfano anaweza kusema sijaona mkulima fulani ametengeneza mboji. Je, anaweka mbolea aina gani kama anatengeneza mboji, si ndio? Sijaona mkulima fulani labda amepanda pilipili au minyaa au miarobaini. Je, anatumia viuatilifu gani? Kwa hiyo moja kwa moja ule mfumo na yale mafunzo yanayotolewa yanafundisha jinsi ya kutengeneza na jinsi ya kulinda ule mfumo. Nadhani serikali inaweza ikaplay sehemu kubwa sana kabisa katika kuangalia sera kwamba kupunguza au kudhibiti kabisa uingizaji wa kemikali ambazo ni sumu, ambazo labda zina madhara kwa mazingira na zina madhara kwa mwanadamu. Na pia vile vile mchango mwingine wa serikali ambayo inaweza kutoa mkubwa ni kusaidia kutoa maeneo ambayo haya masoko au kutoa fursa au kuwezesha miundombinu hizi bidhaa ziweze kufanya nini, kuuzika katika masoko yote ya ulimwengu.
Nimeshiriki siku ya leo soko la bidhaa za asili ambazo havina viambata sumu vyovyote, ambavyo vinalimwa kiasili, vinatengenezwa kiasili. Naendelea kuhamasisha watu wengi kwamba waendelee kutumia bidhaa hizi zinazotengenezwa kiasili kwa sababu moja, zinatulinda na kupata magonjwa, kwa mfano magonjwa ya kensa, kwa sababu bidhaa nyingi zinazotengenezwa, hasa nikijikita kwenye bidhaa zangu, tunapotumia hivi vitu vya asili hazina madhara kama ya kuleta kensa kwenye masikio au kwenye ngozi au kupata allergy. Kwa sasa tunajua kabisa dunia inavyoelekea ni mahali ambapo kwa mfano Afrika sasa hivi tunataka kuwa na soko huru la Afrika. Kwa hiyo hata sisi tunaofanya vitu vya asili tunatakiwa kurekebisha na kuweze kutengeneza package nzuri ambayo hii itatusaidia kuweza Kupigana na masoko mengine ya nchi nyingine kama Nigeria, Ghana, ambapo wao wameshajifunza mambo ya asili zaidi. Kwa hiyo tunavyoenda kwenye hili soko la free trade ya Afrika, na sisi tunatakiwa kuwa na product ambazo ni njema, nzuri, ambazo zina vigezo vyote ambavyo vitaweza kucompete na masoko haya mengine.
Vyungu vya zamani havina madhara kama sufuria. Sufuria ina madhara, ukitumia stili waya inabakiza chembe chembe za stili waya, una maana usafishe kwa maji mengi. Na kipindi hichi hamna maji mengi, watu wanatumia tu wanavyotumia, wanapata magonjwa. Lakini chungu ukikichukua ukikisafisha, unarudi unakipikia, hakina madhara yoyote. Kwa hiyo nawaomba muhamasike, tuepukane na magonjwa.